Alright, now tukirudi kwa story kamili. Ali Choki amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV na you know it's been a while hatujamsikia kimuziki. Moto wake uliokuwa kipindi cha nyuma sio sawa na sasa hivi. It seems like kama kimuziki katetereka au kashuka kabisa naweza nikasema, na inasemekana hilo imepelekea maisha yake kidogo kutetereka na kuwa magumu na kumpelekea kuhama Dar es Salaam. Sasa hivi anaishi Mwanza. Stories zipo nyingi sana ambazo zinazungumzwa kwamba kafulia na nini, ndo sababu hawezi kumaintain maisha ya Dar, yuko Mwanza sasa hivi. Na yote hayo ametujibu leo kwenye Refresh ya Wasafi TV.
Sasa hivi nimerudi Dar es Salaam. Nilikuwa Mwanza, nilikuwa ile bendi ya Super Kamanyola, lakini sasa hivi rasmi kabisa napenda kuwataarifu watu kwamba mimi sasa hivi niko Dar es Salaam kwa sababu mkataba ulishaisha toka tarehe 1 mwezi wa 4. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 4 ndio ilikuwa mwisho wa mkataba, na bahati nzuri au bahati mbaya tuko na haya majanga, basi ndio imebidi vile vile nirudi kabisa rasmi kabisa. Kwa hiyo niko Dar es Salaam sasa hivi na niko kama solo artist. Mwanza ni mji kama miji mingine, kama unavyoangalia Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Dodoma, watu wanaenda kufanya kazi. Mfano mtu sasa hivi kahamishiwa Dodoma, aseme kwamba amekimbia Dar es Salaam kwa sababu maisha magumu, wakati serikali yenyewe yote iko Dodoma. Kwa hiyo maisha ya Mwanza na maisha ya Dodoma na maisha ya Dar es Salaam yote ni sawa sawa, kwa sababu Mwanza kwanza ni mji mkubwa, wafanyabiashara wengi na mji ambao umechangamka sana. Kwa hiyo mimi niliangalia ile nani wanasema nafasi ile niliangalia ya kusema kwamba sio mziki tu ukawa Dar es Salaam, kwa sababu mimi nahisi hata Wasafi Festival hakuna Wasafi ambayo ilifanyika vizuri zaidi ya Mwanza. Naona ilikuwa Wasafi kubwa kushinda yote. Hata kama ni Dar es Salaam ilizidi kidogo, lakini Mwanza nayo iliongoza nafikiri kwa namna nyingine, kwa sababu mimi nilikuwepo kule na niliona na nilishuhudia. Kwa hiyo ukisema Mwanza eti mtu anakimbia Dar es Salaam, hapana. Kuna watu wanafanya kazi Mwanza, wanaishi vizuri na mtu hataki kusikia Dar es Salaam. Kwa hiyo maisha hayo na mziki wangu nilitoa hapa, unajua yani mimi sijakaa nikabweteka kuhusiana na masuala ya mziki, lakini nilikuwa natoa, nimetoa wimbo unaitwa Natamani, umeenda sana. Nimetoa wimbo na Mzee Kiki, umeenda sana. Kwa hiyo sio kwamba nimeshindwa kufanya mziki labda nikiwa Mwanza. Hata Mwanza tumefanya recording na ile bendi ya nani, na ile bendi ya Super Kamanyola, lakini hatukufanya video. Kama ningefanya video basi ningeileta Wasafi watu wangekuwa wanapiga na wangeiona.
Ila lakini Ali Choki, ukiachana na hivyo, stories zilizopo kitaani, moja kati ya sababu ambazo haswa zinatajwa ya wewe kufulia katika muziki ni ugomvi wako kati yako wewe na Muumini Mwinjuma, ambaye inasemekana mlifikia hatua mpaka ya kurogana, ndugu yangu, ikapelekea pande zote mbili kutetereka kimuziki, kimaisha and stuff like that.
Hapana, hapana, sio ushirikina. Kwa mfano kama kipindi kile, unajua sana sana sisi tuliuua mziki kwa sababu ya pamoja. Yaani ule wa pamoja. Kuna mtu mmoja alichuchukua, tukaunga grupu moja la mafahali watatu. Sasa ile mafahali watatu kwa mashabiki wa pembeni lazima watakao watasema, sasa mimi nilikuwa namshabikia Choki, mimi nilikuwa namshabikia Muumini, mimi nilikuwa namshabikia Banza. Sasa ameshaungana, tutamshabikia nani sasa? Umeelewa? Hapo ndio moyo ukaanza kushuka. Leo hii unganisha Simba na Yanga, kutakuwa na ushabiki kweli? Iwe timu moja. Hamna, hakutakuwa na ushabiki, na wale mashabiki utawavunja nguvu. Leo hii mfano jinsi ambavyo watu wanavyochukulia mfano labda kama vile ushindani wa Diamond na Alikiba, umeelewa? Waunganishe wale watoe nyimbo moja, ushindani utakuwepo. Kila mtu atakufa nguvu kwa namna nyingine. Kwa hiyo ushindani ni jambo la msingi ambalo lilikuwa limetujenga, lakini baadaye baada ya yule jamaa kutuunganisha ndio ushindani ulipotea pale.
Kwa hiyo unahitaji ushindani tena?
Si ushindani kwa sababu mimi siwezi kushindana na mtu, kwa sababu ndio maana nimekuambia sasa hivi niko Dar es Salaam. Kwa mfano huyo Muumini labda sasa hivi anasema ana bendi yake ana nini, lakini naamini kabisa kwa vyovyote mimi Muumini kimuziki huwa haniwezi. Kwa toka kipindi cha nyuma.
Mpaka sasa hivi hakuwezi.
Sasa hivi huwa haniwezi kabisa.
Hakuwezi.
Yani yule ni bwana mdogo sana, kwa sababu pale nilipokuwa natoa mimi unyayo, yeye ndo anakanyaga. Umeelewa?
Kwa hiyo ni makosa watu kushindanisha naye.
Yani watakuwa wananikosea sana kwa sababu mimi siimbi kama anavyoimba yeye. Yeye anaimba kwanza, anaimba kitaalabu taarabu. Yeye anaimba tu kama vile anaimba tu nyimbo ndefu yeye mwenyewe peke yake, analia sana.
Sema
Anaimba nyimbo ndefu yeye mwenyewe peke yake. Kuna vijana inatakiwa na wewe uwaweke mstari wa nyuma, uwaonyeshe nini cha kufanya. Umeelewa? Kuna vijana inatakiwa uwatoe. Ukimwambia muumini bwana umemtoa nani? Hakuna hata mwanamuziki ambaye yeye amemtoa.
Hata mmoja.
Hakuna. Ukisema Ali Choki, unaweza kaongea labda kina Ferguson, unaangalia kina Diofu, unaangalia kina Grayson Semsekwa, kina Bob Kisa labda, kina yani wanamuziki kibao ambao nimewatoa. Umeona kwa sababu gani? Unawapa nafasi. Kuna kipindi fulani kuna vijana niliwatoa Morogoro kaja hapa. Kijana mmoja yuko naye sasa hivi anaitwa Rama Pentagoni, kuna kijana anaitwa Atanasi, kuna vijana wengi.
Yaani CV yako wewe ni kubwa kuliko muumini.
Yani kwanza nipate, unajua kama ni shule basi mimi niko mbali sana. Yani sijui niko labda niko sio university ya Tanzania, niko ya nje, sio ya hapa.
Wanakosea sana kumbe.
Wanakosea sana mimi kunifananisha. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi mwenye Dar es Salaam yangu na mziki utauona.
Mwenye jiji lako.
Mwenye jiji langu na mziki utauona. Dance ile ambayo wanasema watu imefanya fanya hivi, wataiona dance. Na sasa hivi nataraji kutoa single nyingine ambayo inakaribia kuitoa, inaitwa Block.
Lakini tukiachana na story hiyo ya muziki, few weeks back msanii mkubwa kutoka Africa Diamondplatnumz alitangaza kugawa kodi kwa familia 500, especially katika kipindi hichi kigumu cha maambukizi ya virusi vya corona. Watu wanapitia kipindi kigumu sana kutokana na uchumi pia kutetereka in some type of way, biashara hazifanyi vizuri generally worldwide. Na baada ya Diamondplatnumz kutangaza hivyo, alikuja Asha Baraka hapa kwenye Refresh na kuzungumza mengi kuhusiana na hilo, kumpongeza Diamondplatnumz, lakini pia kusuggest kwamba atakapomaliza kuwasaidia familia hizo 500 basi awageukie na wasanii wenzake ili waweze kuwasaidia, kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii hali sio nzuri, especially kipindi hichi hakuna shows, hakuna matamasha, there's no way msanii anaweza kutengeneza pesa kwa haraka haraka. Lakini pia alienda further na kudai kwamba endapo wasanii wataona ni shy kumface Diamondplatnumz na kuchukua msaada, basi yeye anaweza akalisimamia hilo.
Kula yangu mwenyewe shida. Sasa kama mimi mwenyewe kula yangu shida, sina biashara, biashara zote nimefunga, nimefanya nini? Hao wasanii mimi nawalipa na hela nitaitoa wapi? Kamwambie bosi wako kule, yeye mwanamuziki vile vile, atoe fungu huku kap kap kap, milioni 3 3, milioni 4 4, tamshukuru ile mbaya. Kila siku tutamuombea madua.
Na leo kupitia Refresh Ali Choki amezungumzia kuhusiana na hilo akiwa kama miongoni mwa wasanii wakongwe kutoka kwenye tasnia ya muziki Tanzania. Amezungumzia kuhusiana na hilo na kudai kwamba Asha Baraka yeye ndo amefulia, hali sio nzuri, na kama anahisi kwamba wasanii hawako vizuri, labda wasanii wake. Msikilize hapa kwenye Refresh.
Labda yeye na bendi yake.
Lakini wewe
Mimi naona kawaida tu, kwa sababu unapopewa, yani Mwenyezi Mungu anapokushushia ile mfano majaribu fulani, mshukuru Mungu alafu jaribu kujiongeza kwa namna nyingine.
lakini analalamika sana njaa.
Sasa Yesu analalamika njaa kwa sababu hana hela. Yeye unafikiri Asha ana hela? Asha hana hela. Utasikia jina tu.
Na bendi zote ile bendi zinazomiliki.
Sasa ile bendi sasa hivi ile bendi kama ile ipo sasa hivi. Unaweza kusema Twanga kama Twanga ipo kama Twanga.
Unasema Twanga ipige hela.
Sisi ndio tulikuwa Twanga, sio Twanga hii ya sasa hivi. Sisi ndio tulikuwa Twanga. Na kifupi zaidi unaweza kuangalia kwamba hata kama ni mwanamuziki lazima uishi kwa malengo. Usiangalie tu kazi yangu hii muziki nitaenda napiga, basi nikipata shilingi 30,000 leo nakula hiyo hiyo. Pata 30,000, tumia 15,000, weka 15,000. Kwani si ndio mambo yanavyoenda? Maisha ndio yanavyoenda. Kwa nini sasa saizi ulalamikie shida wakati labda kuna mambo mengine mfano unawezekana ukayafanya yanahitaji pesa. Huwezi kuyamaliza. Unasema kwamba jambo fulani siwezi kulifanya bila pesa. Leo mfano labda mwanamuziki mmoja labda bahati mbaya kaanguka. Yaani siwezi kusema kwamba tuko vizuri kivile, bali huwezi kusema kwamba eti unaenda kumuomba Diamond akupe pesa kwa ajili ya wasanii wote. Hapana, wasanii wote sisi tumeenda kumlilia kwamba sisi tunahitaji pesa. Kila mtu ana familia yake na
Kuna baadhi ya wasanii wako vizuri.
labda ni watu wake wa bendi yake. Labda ataenda kuwapa wanamuziki wake wa bendi yake. Lakini kwa mimi binafsi yangu ningeweza kumwambia labda Diamond kwamba labda Diamond hawezi kuunda kundi fulani, cabinet fulani ambayo sasa hivi labda tunaweza tukaunda kitu fulani kingine kuweza kutengeneza kitu ambacho kitasababisha kuchangia kwa wale watu ambao hawajiwezi na wana labda kipindi hiki cha janga hili la corona. Umeelewa? Unapotengeneza kitu kama hiko, Wafadhili wanapokuwepo, umeelewa? Wafadhili wakitoa labda fungu fulani, inawezekana ile fungu ndio baadhi likasaidia au baadhi likasaidia watu fulani, lakini sio kwamba kumwambia Diamond, kwa sababu wewe huwezi kujua Diamond kahangaika vipi mpaka kupata zile mali zake. Anyway, siwezi kujua, lakini inawezekana yeye kwa upande wake labda kwa sababu ni famili moja Kigoma ile moja. Kwa hiyo baba wanajuana vizuri, umeelewa? Siwezi kujua mambo mengine ya ndani yao, lakini si kwamba wasanii tumeenda kumuomba sisi kwamba eti muombe Diamond, yaani wasanii tutoke hapa. Sielewi alikuwa anazungumza hivyo kwa maana gani.